The word. Take the step of faith. Use the gift of faith.
Yes.
Mweke mkono juu ya mgonjwa. What will happen? Miracles.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante tena kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho wako kwa pamoja na sisi tena jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukuzwe na liinuliwe jina lako, utukuzwe Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Tunakuja mbele zako tena kwa neema na rehema, ili Mungu tusaidie tena kuweza kusikia neno lako jioni hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, nafahamu na ninatambua na ninakiri ya kuwa Roho wa Mungu yu juu yangu ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nimejaa nguvu kwa Roho Mtakatifu ili niweze kufundisha na kuhubiri neno lako katika jina la Yesu Kristo. Fungua tena mioyo yetu, fungua masikio yetu tena tuweze kusikia kile ambacho Mungu anatamani tuweze kukisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza semina yetu ya Jumapili na leo ni siku ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Siku nne za kwanza tumejifunza kuhusu maombi na Brother Joshua. Mungu akubariki sana kaka, rafiki yangu na mtumishi wa Mungu anayejua sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tumekuwa na siku nne zenye baraka na tumeomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa siku nne zilizobaki tutakuwa tukijifunza habari za Roho Mtakatifu. Tutajifunza habari za Roho Mtakatifu. Tutaangalia vipengele kadhaa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuwa tayari kuweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu akiwa amekutana na wanafunzi wake na anaanza kuwaonya na kuambia wasitoke kwanza Yerusalemu mpaka watakapopokea ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, ambaye anasema hiyo ahadi walisikia habari za hiyo ahadi kwa Yesu mwenyewe kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, lakini wao watabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Na ahadi hii sio tu kwa ajili ya mitume peke yao. Ahadi hii ni kwa ajili ya kila mwamini ndani ya Kristo Yesu. Kila anayemwamini Yesu ana ahadi ya Baba ndani yake. Wewe ulivyokaa hapo, kuna ahadi ya wewe Baba ameiweka kwenye maisha yako, na moja kati ya ahadi yake kubwa ni ahadi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Baba alitupa zawadi kubwa mbili. Zawadi ya kwanza kubwa ni mwanawe, yani Yesu Kristo. Zawadi ya pili kubwa aliyotuachia ni Roho Mtakatifu. Hebu sema, Baba ametuahidi vitu viwili na akatupa hivyo vitu viwili. Cha kwanza ni mtoto wake, cha pili ni Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kupitia mtoto wake tumepata neema, kupitia mtoto wake tumepata wokovu, kupitia mtoto wake tumekuwa jinsi tulivyo hivi leo. Na ndani ya mtoto huyo Yesu Kristo ndiye aliyekimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu kwetu. Baba alimpa hiyo ahadi Yesu, na Yesu ndo akaiachilia kwetu. Kwa hiyo natamani tukae tuangalie hii ahadi ya pili ambayo kwenye siku hizi za mwisho, kanisa la siku za mwisho limezaliwa chini ya Roho Mtakatifu, linatembea chini ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza kufahamu, maisha yote ya Yesu yalitegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Maisha yote ya Yesu yalitegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Vile tunapomwona Yesu na matendo yote aliyoyafanya Yesu, kuzaliwa kwake na kila kitu alichokifanya hapa duniani, kilikuwa ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwepo kwenye maisha yake. Kulikuwa ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwepo juu yake. Kwa sababu hiyo, kama Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu kufanikiwa, na wewe unamhitaji Roho Mtakatifu kufanikiwa. Kama Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu kukamilisha kusudi la Baba hapa duniani, na wewe utamhitaji Roho Mtakatifu kukamilisha kusudi la Baba hapa duniani. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18.
Mathayo 1:18. Mathayo 1:18, Biblia inazungumza inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariam mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu sema ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwenye Kiingereza lile neno ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu linasema was found with charge of the Holy Ghost, kwamba alipatikana kwamba ana mtoto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu kwenye mstari huu aliitwa mtoto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kiwepesi, Roho Mtakatifu ni baba wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni baba wa Yesu. Yesu alikuwa akimuita Roho Mtakatifu baba. Ndio maana kuna wakati Yesu anapofundisha alikuwa anasema Baba aliye ndani yangu. Alafu kuna wakati alikuwa anasema Baba aliye juu mbinguni. Akizungumzia Baba aliye ndani alikuwa anamzungumzia Roho Mtakatifu. Akizungumzia Baba aliye mbinguni alikuwa anamzungumzia Mungu Baba. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kwanza kulitokana na uwezo wa Roho Mtakatifu kiasi ambacho aliitwa mtoto wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipoanza huduma pia alianza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Si mnakumbuka wakati ameenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji? Biblia inasema alipokuwa akiinuka ndipo Roho akamshukia juu yake kama ua, kama njiwa. Aliposhuka juu yake ndipo sauti ikamtambulisha duniani kote ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukihitaji kutambulishwa na Mungu, tulijifunza kutambulishwa kwa njia ya maombi, lakini kuna kutambulishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yetu. Pasipo Roho Mtakatifu kuwepo kwenye maisha yetu, hakuna utambulisho wowote wa Mungu kwenye maisha yetu. Biblia inasema asiye na Roho wa Kristo huyo si wake. Ukihitaji kujulikana na Mungu, lazima uwe na Roho wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kuanza kwake kwa huduma, unaona anabatizwa. Baada ya kubatizwa anabatizwa na Yohana kwa ubatizo wa maji, kisha Roho Mtakatifu anakuja juu yake, anakuwa anabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo unaona anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani, akakaa kuomba huko na kujaribiwa na Ibilisi. Hakujaribiwa kwa kujitakia, aliongozwa na Roho aende kujaribiwa. Hakujiingia tu kwenye majaribu, yeye mwenyewe anasema ombeni msiingie majaribuni, lakini aliongozwa na Roho kuingia kwenye majaribu. Hakutafuta jaribu, jaribu lilikuja kwake kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho aliliruhusu lije. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Hautaki kupata majaribu ya kujitakia. Jaribu inabidi liruhusiwe na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hebu sema sitajaribiwa kama Roho hajaruhusu nijaribiwe. Unamwona Yesu anaenda kujaribiwa, na baada ya kujaribiwa Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo habari zake zikaanza kuenea katika ile nchi aliyokuwepo na nchi zingine za kando kando. Habari zake zikaanza kuenea. Na unaona anatoka hapo akaenda kwenye sinagogi, akachukua sehemu ya kitabu cha nabii Isaya, akasema Roho Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo anaanza huduma kwa kutambulisha kwanza Roho Bwana kuwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo amezaliwa kwa uwezo wa Roho, anaingia kwenye kazi kwa uwezo wa Roho. Unaona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inazungumza inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Yesu ulihakikishwa kwa Roho Mtakatifu kuwepo juu yake, kwa Roho Mtakatifu kuwepo ndani yake. Kama kusingekuwa na Roho Mtakatifu, Yesu asingekuwa na uhakika kwamba Mungu yuko ndani yake. Asingekuwa na uhakika kwamba Baba yupo ndani yake. Ingawa na yeye mwenyewe ni Mungu, lakini akitembea kama mwanadamu alihitaji uwepo wa Roho Mtakatifu ili kujihakikishia kwamba Mungu yuko ndani yake. Kama Yesu alihitaji namna hiyo, na wewe pia unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu ili kuhakikisha kwamba Mungu yuko ndani yako. Biblia inasema namna hii tunajua ya kwamba tunaishi ndani yake na yeye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo yeye asiyeshirikishwa Roho wa Mungu hana uhakika kwamba Mungu yuko ndani yake. Utajuaje kwamba Mungu yuko ndani yako? Ni kwa sababu una uhakika Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yesu alikuwa anajua kwamba Mungu yuko pamoja naye kwa sababu Mungu amemtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Na unaona alivyotiwa mafuta namna hiyo, Biblia inasema alitenda kazi njema. Yeyote anayetaka kufanya kazi njema ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwepo juu yake. Tabia njema sio matokeo ya kumfundisha mtoto vizuri, ni matokeo ya Roho bora kuwa ndani yake. Kuwa mtu mwenye tabia nzuri, kuwa mtu mwenye matendo mazuri, kuwa mtu mwenye matokeo fulani mazuri, sio matokeo ya kufundishwa vizuri.
Unaweza ukaenda shule moja na mtu, unaweza ukakaa darasa moja na mtu, lakini mkitofautiana aina ya roho zilizopo ndani yenu, tabia zenu zitatofautiana. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaona kabisa watoto wamelelewa na mama huyu mmoja, lakini mmoja akijazwa Roho Mtakatifu, mwingine asijazwe Roho Mtakatifu, maisha yao yatakuwa tofauti, tabia zao zitakuwa tofauti. Unaweza ukawekea ratiba sawa ya kuamka, ratiba sawa ya kulala, chakula wakala chakula sawa, saa nyingine ukanunulia hata nguo zinazofanana, lakini ikiwa mmoja amejaa roho, mwingine hajajaa roho, matokeo yao ni tofauti. Unaweza ukamwona mtu ni mbaya kweli kweli, sio tu mbaya kwa sababu yeye ni mbaya, ni kwa sababu ya aina ya roho inayofanya kazi ndani yake. Ndio maana usimchukie mtu, chukia roho iliyopo ndani yake. Adui wa kwanza wa kwako sio mtu anayekutendea mabaya, ni roho iliyopo ndani yake. Wakati mwingine ile roho ingetoka ingewekwa ndani yako, inawezekana ungekuwa mbaya kuliko yeye. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ufahamu kwamba unataka kuwa na tabia aina fulani, matokeo aina fulani, utende kazi njema, ni matokeo ya kuwa na roho njema ndani yako. Kusipokuwa na roho njema hakuna kutenda kazi njema. Kwa unaona Yesu anazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anaanza kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anahakikishiwa uwepo wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje? Alipoenda msalabani, inasema alijitoa nafsi yake kwa Roho. Alijitoa nafsi yake kwa Roho. Kwa hiyo kufa kwa Yesu pia kulikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hakuna mtu yeyote anaweza akanichukulia uhai wangu, mimi mwenyewe nitautoa na mimi mwenyewe nitautoa. Kwa hiyo sio mawe yaliyomuua Yesu, ni makubaliano kati ya Yesu na Roho Mtakatifu ndio aliyesababisha Yesu afe, kwa pendo alilokuwa nalo kwenye maisha yetu. Hakukuwa na mtu yeyote anaweza kumpiga mawe Yesu akafa. Huwezi kumpiga Yesu mijeledi akafa. Huwezi kumpiga msalabani akafa. Ilikuwa ni maamuzi yake. Ndio maana anapokufa alisemeje? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mimi ndo nayeamua kuweka roho yangu. Kaangalia utofauti wa kifo cha Yesu na kifo cha Stefano. Stefano alipopigwa mawe alisemeje? Baba, pokea roho yangu. Maana kama roho imechomoka hivi, anaona hii ndio inaenda. Haleluya. Akasema Baba, pokea. Lakini Yesu alikuwa hana haraka ya kumshtua Baba apokee. Anasema Baba, naiweka. Haleluya. Haleluya. Huku ndo kufa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu hata ungemchukua ukimsaga kwenye mashine asingekufa. Angetokea kule mbele yuko vizuri kabisa. Aliamua, ilikuwa ni saa ambayo ameamua kwamba sasa naamua kufa, na akaamua kumtoa roho aliyekuwa naye. Akamwambia roho, najua ukiendelea kuwa hapa ndani sifi. Kwa akasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na Biblia inatuambia hivi, ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo alifufuka pia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amezaliwa kwa Roho, ameishi kwa Roho, ametenda kazi kwa Roho, anakufa kwa uwezo wa Roho, anafufuka kwa uwezo wa Roho. Na hapa tumesoma scripture ambayo alikuwa yupo tayari kuondoka. Anapotaka kuondoka pia unaona anahusisha masuala ya Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu alikuwa muhimu hivyo kwenye maisha ya Yesu, ni muhimu kwenye maisha yako. Hebu sema, kama Roho Mtakatifu alikuwa muhimu kwenye maisha ya Yesu namna hii, ni muhimu kwenye maisha yangu. Uwezi ukapinga kama utaona safari ya maisha ya Yesu yote yalikuwa yanategemea uwepo wa Roho Mtakatifu, yalikuwa yanategemea kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Si mnafahamu anapoenda Getsemani alisemeje? Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaangalia vizuri ile neno roho iliyoandikwa pale, imeandikwa kwa capital letter R kubwa, akiwa anamaanisha Roho Mtakatifu ndani yangu ana huzuni kiasi cha kuniletea mimi kufa. Kwa hiyo nini? Ni kwa Yesu alikuwa hataki kwenda msalabani. Kwa sababu hataki kwenda msalabani, roho akaanza kuhuzunika. Ile huzuni ya roho ikaenda mpaka kwenye huzuni ya Yesu. Haikuwa huzuni ya kibinadamu, ilikuwa ni huzuni ya roho. Kwa sababu huzuni ya kibinadamu haikupeleki kuomba. Huzuni ya Roho Mtakatifu ndio inaleta toba iletalo wokovu. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni ya Mungu imeingia ndani yake, ikamfanya aingie kuomba toba. Kwa sababu unajua ni toba, kwa sababu alikuwa anageuka kutoka kwenye mpango wake. Toba maana yake kugeuka. Mpango wake kwa anasemaje? Baba, ikiwezekana ni kikombe hiki kiniepuke. Lakini huzuni iliingia ili ageuke, atubu. Sema si kama mimi nitakavyo, mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa alikufa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo kila muamini anamhitaji Roho Mtakatifu pia. Yesu alikuwa anajua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Kiasi ambacho anasema hivi, imenifaa mimi niondoke ili huyo Roho aje. Tungekuwa wengi tumekutana na Yesu hapa, tusingekubaliana na Yesu aondoke. Wangapi wangemwona Yesu angekubali aondoke? Hakuna yeyote kati yetu ambaye angekubaliana na Yesu aondoke. Yaani hawa inaonekana kabisa anatembea na wewe siku zote. Assume ndio ungekuwa Petro, umeacha na kazi ya kuvua samaki. Huna dili lolote mjini, lakini mji mzima wanakuheshimu kwa sababu unatembea na Yesu. Afu ghafla huyu mwamba anakufa. Amekufa, umejifungia ndani. Siku ya tatu unasikia amefufuka. Anakuja mpaka hapo anakuambia tena naondoka. Tusingekubaliana. Ya Yesu, sikiliza. Mimi soko la samaki nishamaliza. Miaka mitatu nimepoteza wateja. Haleluya. Haleluya. Siwezi kukubali uondoke hivi hivi. Yesu akamwambia usijali, nitakapoondoka atakuja huyo Roho. Akija huyo Roho, saizi unatembea na mimi hivi kimwili. Akija huyo Roho utakuwa unatembea na mimi nikiwa ndani yako. Saizi unanitafuta kuuliza Yesu amekaa wapi? Anasema tunakutafuta, watu wanakutafuta. Wakati huo utanitafuta kwa sababu nitakuwa ndani yako. Kuna faida kubwa sana ya Roho Mtakatifu kuwepo ndani yako. Haleluya. Nisikilize, mwanadamu hukuumbwa uishi bila Roho. Kila mwanadamu aliumbwa ili aishi na Roho Mtakatifu. Hebu sema, mimi nimeumbwa ili niishi na Roho Mtakatifu ndani yangu. Neno Roho Mtakatifu kwenye Kiebrania tunatumia neno ruach, ambayo maana yake ni neno spirit kwa Kiingereza, au saa nyingine tunatumia kama neno wind, yani upepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anafananishwa na pumzi ya Mungu au upepo wa Mungu. Ndio maana siku ya Pentekoste wakati mitume anajazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema kulitokea kama upepo uliokijaza kile chumba. Kwa hiyo Roho, moja kati ya muonekano wake ni kama upepo, sio upepo, kama upepo. Biblia inasema zilitokea ndimi zilizoonekana kama ndimi za moto, sio ndimi za moto, ila ni kama ndimi za moto. Kwa sababu wengi sasa Roho ni upepo, sio upepo, ila ni kama upepo. Kwa hiyo Biblia inasema Roho alipokuja siku ya Pentekoste, moja kati ya ufunuo wake aliyotembea nao, alikuja kama upepo, kama pumzi ya Mungu, kama pumzi ya Mungu. Maana yake Mungu alikuwa anatuambia nini siku ya Pentekoste? Kile ambacho Adamu alikipoteza na kirudisha tena. Kwa sababu gani? Adamu nilipomuumba nilimpulizia pumzi, akawa nafsi hai. Ninyi saizi mmepoteza hiyo connection. Kwa hiyo siku ya Pentekoste Mungu ilibidi apulize kama alivyompulizia Adamu. Akapuliza kwa mara nyingine tena, akapuliza ile pumzi tena, ule upepo ukajaa mle ndani, wakapokea kile ambacho Adamu alikipoteza. Haleluya, haleluya. Tokea hapo kile ambacho tulikipoteza kwenye bustani ya Eden tunakipata tena tokea siku ile kwenye siku ya Pentekoste katika Roho Mtakatifu. Pumzi ya Mungu tuliyoipoteza inarejeshwa tena ndani yetu. Haleluya, haleluya. Nisikilize, kwenye pua zetu hatukutakiwa kupumua oxygen, tulitakiwa kupumua Roho. Ndio maana Yesu alipokuwa amejazwa Roho, alikuwa anataka kutufundisha kiwango cha utembeaji wa Roho Mtakatifu, kiasi ambacho kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 22 Biblia inasema akawavuvia, yani akawapulizia wanafunzi wake, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Alikuwa anawaambia nini? Pumzi inayotoka kwenye kinywa changu sio carbon dioxide, ni Roho Mtakatifu. Ndio hiyo mwenzako mwambie napumua Roho. Haleluya. Haleluya. Kama umejaa vizuri Roho Mtakatifu, mwangalie, mwambie napumua Roho. Haleluya. Haleluya. Mungu alikuwa anatupulizia pumzi siku ile. Alipokuwa anapulizia Adam, alikuwa anamuweka roho wake. Alikuwa anahakikisha roho wake anakaa ndani ya Adam. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 27. Ayubu 27 mstari wa 3. Alafu tutaangalia Ayubu 32 mstari wa 8, then Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 27:3. Ayubu 27:3. Tumefika hapo eh? Tumeiona wapendwa?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Ayubu 27 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Hebu sema roho ya Mungu i katika pua yangu. Huu ndio ushuhuda wa kila mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Huu ndio ushuhuda wako kama umejazwa Roho Mtakatifu, kwamba kama ukiniona nipo duniani na ninapumua, fahamu kwamba roho ya Mungu i katika pua yangu. Kwa sababu Mungu alipopuliza ile pumzi ya uhai kwa Adam, alikuwa anaweka roho yake ndani yangu. Na mimi hiyo pumzi nilipoteza baada ya Adam kukosea. Na ndiyo maana ya kusema Adam alikufa. Hatuoni akifa kimwili, lakini kinachoonekana nini? Hii pumzi ya Mungu iliondolewa kwake. Yesu anapokuja anaturejeshea ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho anapokuja siku ya Pentekoste, tunaona Mungu anapuliza tena pumzi ile ile aliyopuliza kwenye bustani ya Eden. Haleluya. Inarejeshwa ndani yetu na tunawekewa pumzi ya Mungu kwenye pua zetu tena. Hebu sema roho ya Mungu hii katika pua yangu. Angalia Ayubu 33. Sorry, twende 32 kwanza. 32 mstari wa 8. Biblia inasema hivi 32:8 Ayubu. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Kila mtu unayemwona ana akili. Akili ya kimungu imetokana na pumzi ya Mungu kuwepo ndani yake. Akili ni sehemu ya nafsi. Nafsi yako imejengwa kwa pumzi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haathiri tu roho yako, anaathiri pia na nafsi yako kwa kuipa nafsi yako akili. Kwa sababu wengi wanaamini kwamba matokeo ya Roho Mtakatifu ni kwenye roho zao tu, sio kwenye nafsi zao pia. Mtu ni nafsi, mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Roho Mtakatifu akija kwenye maisha yako, anafanya kazi kwenye hayo maeneo yote matatu. Atafanya kazi kwenye roho yako, atafanya kazi kwenye nafsi yako, atafanya kazi kwenye mwili wako. Kwenye roho yako, Biblia inatuambia hivi, roho huungana na roho zetu na hutushuhudia ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Kwenye nafsi yako unaona hiki kipengele, anasema pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Kwenye mwili wako anasemaje? Mwili wako ni hekalu lake, ni nyumba yake. Mwili wako anasemaje? Atauisha mwili wako ufanane na mwili wa Kristo. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho akija ataathiri kila part ya utu wako, ataathiri kila part ya binadamu, nafsi yake kwanza, roho na mwili. Haleluya, haleluya. Na hizi siku nne tutakuwa tunaangalia taratibu taratibu ambavyo Roho anaathiri kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anaanza kwenye roho yako, kisha kwenye nafsi yako. Tunasema pumzi za Mwenyezi huwapa nini? Akili. Hebu sema nina akili. Sema tena nina akili. Kuna akili nyingine haiji kwa kusoma darasani. Kuna akili nyingine haiji kwa kusoma vitabu. Kuna akili inakuja kwa sababu kuna pumzi ya Mwenyezi imewekwa ndani yako. Mungu akizungumza kwa habari ya watu ambao wanatengeneza hekalu, wakina Oholiabu, anasema nimemtia huyo Oholiabu na Bezaleli roho ya hekima na akili ili waweze kufanya kila kazi. Kuna roho inakuja ndani yako, unapata hekima na akili ya kufanya baadhi ya kazi. Hujaona mtu hajasoma lakini ukiangalia maisha yake unayatamani. Jiulize, huyu mbona ametuzidi nini? Yaani jamaa shule hajui kabisa eh? Shule pekee anayojua ni ya kuhesabu hela. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kuna roho fulani inafanya kazi ndani yake. Unaweza kuwa umesoma kama wakina Daniel, lakini kinachokufanya sababisha uwe bora kuliko wenzako darasani ni nini? Biblia inasema roho bora zilionekana ndani ya kina Daniel. Lazima kuwe kuna roho fulani ipo ndani yako, kuwa na akili ya aina fulani. Biblia inasema mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili katika mambo yote kwamba tumjue yeye. Kwa nini wanawake wengi hawapendi waume zao? Ni kwa sababu hawana akili. Biblia inasema hivi, wanawake wazee wasio wenye kutumia mvinyo, bali wawatie wanawake vijana nini? Akili, wawapende waume zao. Kwa ukikuta mwanamke hapendi mume wake ni kwa sababu gani? Hana akili. Haleluya. Naona wanaume ndio wameitikia peke yao. Haleluya. Biblia inasema hivi, nakuwa safi. Kwa hiyo ukikuta mwanamke mchafu, akili. Biblia inasema hivi, nakupenda watoto zao. Kwa hiyo ukikuta mwanamke hapendi mtoto wake, si mnafahamu hiyo? Kuna wanawake wanaweza waloga watoto wao.
Haleluya. Yaani kuna matukio fulani wanawake wanaweza wakafanya hadi huwezi kuamini. Kama hujawahi shuhudia huwezi kuamini kama mtu anaweza kafanyia kwa mtoto wake mwenyewe. Yes, nimesoma kwenye maandiko kuna wale wanawake njaa iliwapiga wakachinja mtoto mmoja wakala, na kesho yake wakataka kuchinja mwingine. Haleluya. Men fear women. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia sasa hivi na kufanya kazi nyumbani kwao. Kwa ukikuta mwanamke ambaye hataki kufanya kazi za nyumbani mwake, shida yake ni nini? Akili. Na kitu kimoja hapo kinaweza kumpa mwanamke akili ni nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwanamke asiye na uhusiano mzuri wa Roho Mtakatifu, moja kati ya eneo tutakalompima ni akili yake. Na tutaoneje akili yake? Ana uwezo wa kufanya kazi nyumbani au hana? Na Biblia ipo makini kabisa. Haijasema kazi za ofisini, hizi ni kazi za nyumbani. Haleluya. Umeolewa kwa sababu una kazi yako ofisini kwako, haupiki tena nyumbani. Haleluya. Haleluya. Hukumbuki mara ya mwisho kumfulia nguo mume wako. Hukumbuki. Haleluya. Haleluya. Msinikasirikie wanawake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio Biblia inavyozungumza. Kila kitu msichana wa kazi anajua mpangilio wa mume wako kuliko wewe. Kuna shida kwenye akili. Kama umekaa na mwanamke mwangalie, afu mwambie akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu moja kati kazi yake ni kukupa akili. Angalia kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 33:4. Biblia inasema hivi, roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Si unakumbuka Mungu alisemaje? Na tufanye mtu. Na tufanye mtu. Kwa hiyo ulipokuwa unaumbwa, mmoja kati ya watu waliosababisha uumbwe ni Roho Mtakatifu. Usishangae nikimuita mtu, okay, hivyo hivyo tutaangalia mbele. Roho Mtakatifu alikuwepo kusaidia uumbaji wako. Si mnakumbuka kwenye uumbaji Mungu alikuwepo, Biblia inasemeje? Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ndipo Mungu akasema. Kwa hiyo tunaona nafsi zote tatu, Mungu Baba akiwepo, alafu Yesu anadhihirika kama neno, lakini tunamuona Roho akitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ndipo Mungu alipoanza kusema. Nisikilize, maneno yoyote ambayo unayasema ili yatokee yanahitaji Roho. Kama hayupo Roho, utakuwa unatamka matamko ambayo hayatokei. Ndio maana unaweza kuwa umekuja ibadani unatamka matamko mengi, mimi ni tajiri, sitaumwa, na bado unaumwa. Kwa nini? Roho hayupo. Ili neno lifanyike mwili linahitaji Roho. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndio neno linafanyika mwili. Neno alilokuwa anatamka Mungu lilifanyika mwili, tukaona hivi vyote vilivyoumbwa. Neno ambaye ni Yesu alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho. Na kwa sababu neno linaweza kufanyika mwili, hakuna chochote kwenye maisha yako ambacho hakiwezi kufanyika mwili. Kinahitaji tu uwepo wa Roho. Chochote unachokitamka, chochote unachokihitaji kinawezekana kikafanyika mwili kama uwepo wa Roho utaweza kuingia kwenye maisha yako. Tatizo ni kwamba nini? Unatamka nje ya uwepo wa Roho. Ukitamka katikati ya uwepo wa Roho, chochote ambacho unakitamani kinaweza kikafanyika mwili. Hebu sema namhitaji Roho Mtakatifu. Na Biblia inasemaje hapa? Pumzi za Mwenyezi huwapa uhai. Lile neno huwapa ni kitendo endelevu. Kwa hiyo sio kitendo tu cha kuishi leo. Anasema kila wakati unapewa uhai. Kwenye Kiingereza anasema anatoa life, anatoa uzima. Ni zaidi tu ya kuwa hai, ni zaidi tu ya kupumua. Ni kukupa maisha ya kimafanikio kila siku. Na ndio maana amesema huwapa. Hakusema kwamba pumzi za Mwenyezi ziliwapa. Anasema pumzi za Mwenyezi huwapa uhai. Kwa hiyo kila siku unapoamka asubuhi kuna pumzi ya Mungu ndani yako kukupa uhai. Kila unapoamka kuna pumzi ya Mungu kukupa uzima, kukupa kile unachokitaka, kukupa kitu kingine kwenye maisha yako, kukupa hatua mpya kwenye maisha yako. Hata kwenye ile 32:8 amesema pumzi za Mwenyezi hunipa akili. Kwa hiyo sio akili za jana uzitumie leo. Leo tena kuna akili mpya kwa ajili yako. Pumzi za Mwenyezi zinakupa akili endelevu. Akili yako haitakiwi kuganda, akili yako inatakiwa kukua. Na ni kazi ya pumzi ya Mungu, yani Roho Mtakatifu, kukupa akili siku kwa siku. Haleluya. Haleluya. Sema tena, namhitaji Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu alikuwa muhimu hivyo kwenye uumbaji, pia kwenye maisha ya kila mtu aliyepo hapa, lazima unamhitaji pia na wewe. Alikuwa muhimu kwenye maisha ya Yesu, ni muhimu pia kwenye maisha yako. Alikuwa muhimu kwenye uumbaji, amekuumba nafsi yako, anataka mwili wako kama hekalu.
Amekuumba roho yako, anakupa akili, anakupa uhai. Kwa sababu hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Hebu sema tena, namhitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji kumjua isivyokuwa kawaida. Unatakiwa kwenda naye isivyokuwa kawaida. Wana wa Israeli maisha yao yote na ile safari yao yote, unapomwona Musa anafanya vile vitu vyote ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo. Kitabu cha Isaya 63 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 63 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi, akiwazungumzia wana wa Israeli, anasema katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamuhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Kuna vitu vingi hapa, lakini nataka uone tu wana wa Israeli walivyokuwa wanaishi na walivyokuwa wanachukuliwa kwenye ile safari. Biblia inasema katika mateso yote aliyokuwa nayo Mungu alikuwepo. Na kwa nini alikuwepo? Ni kwa sababu malaika wa uso wake, the angel of his presence, malaika wa uwepo wake. Na unaona kwenye mstari wa 10 anamuelezea huyu malaika wa uso wake kwamba roho wake ndiye malaika wa uso wake. Mstari wa 10 anasema wakaasi wakamuhuzunisha roho wake mtakatifu. Kwa nini hajasema wakamhuzunisha huyo malaika? Kwa sababu lile neno malaika wa uso wake lilitumika kumwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio malaika wa uwepo wa Mungu. Popote ambapo utamuona Roho Mtakatifu, una uhakika wa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli kwenye safari yao nzima, aliyekuwa anawaongoza ni Roho Mtakatifu. Na walipokuwa wanakasirika, aliyekuwa anakasirishwa wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Na Biblia inaeleza vizuri, inasema wakaasi wakamuhuzunisha roho yake mtakatifu. Alafu huyu Mungu Baba akakasirika kwa sababu amemuhuzunisha Roho Mtakatifu, akakasirika akawa adui yao. Kwa hiyo sababu mojawapo ya Mungu kuwapiga wana wa Israeli ni kwa sababu walimkwaza Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Si mnafahamu moja kati ya sababu ya Yesu kukasirika siku moja ni baada ya Roho Mtakatifu kutukanwa. Akakasirika hadi akaongea sentensi ngumu, akasema yeyote atakayemkufuru mwana wa Adamu, atakayesema neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, atakayeongea juu yangu atasamehewa, lakini ukiongea neno juu ya Roho Mtakatifu hautasamehewa. Haleluya. Umeona ukali wa Yesu na ukali wa Baba Roho anapohuzunishwa. Hebu sema, nikimhuzunisha Roho, Yesu ananikasirikia, Baba ananikasirikia. Siku moja nyingine Roho Mtakatifu aliambiwa uongo. Hadanganywi, lakini anaweza akaambiwa uongo. Anania na Safira wakapanga mpango, wameenda kuuza kiwanja, wamesema hichi kiwanja tumetoa sadaka. Kiwanja kikapanda bei. Si unajua Mungu alijua hiki kitu changu inabidi kikasaidie watu. Wakapandisha bei kweli kweli siku hiyo. Kila mtu anayetaja bei pale kiwanja cha milioni 1, watu wanakuja na milioni 30, mingine 50. Wakaona hata tukipeleka kanisani milioni 20 tu, kanisa lenyewe litashangaa tumeitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakachukua wakapeleka. Wakafika miguuni kwa mitume, wakakutana na Askofu Petro. Petro akawatazama, akasema hii ndio yenyewe hii. Sasa ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo askofu. Petro akasema hivi, kwa nini shetani amekutia hata ukamwambia uongo Roho Mtakatifu? Sio ukamdanganya, hadanganyiki. Ukamwambia uongo Roho Mtakatifu. Afu angalia hasira ya Petro. Akasema, tazama miguu ya watu watakuja hapa kukuchukua. Hapo hapo akaanguka akafa. Mke wake naye anakuja baadaye, hajapata habari. Kauliza, eti mliuza kwa thamani hii? Akasema, hiyo hiyo. Hao jamaa japokuwa walikosea, lakini walikuwa na ndoa salama sana. Ndoa yenye mapatano kweli kweli kati ya mume na mke, hadi kwenye uongo. Mungu akupe mke kama huyo. Haleluya. Haleluya. Kama ndio mlipatana bei hii, akasema, hii ndio tuliouza. Akasema kwa nini shetani ametia uongo mpaka mkamwambia uongo Roho Mtakatifu? Hakumwambia uongo mwanadamu ila Mungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni Mungu pia.
Kwa anasema hili neno mlioliongea mjamwambia uongo mwanadamu, mmemwambia uongo Mungu, yani Roho Mtakatifu. Na yeye akafa, wakamzika na yeye kama mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, aliyedanganywa ni Roho Mtakatifu, aliyekasirika ni Petro. Unaona huko aliyehuzunishwa ni Roho, alikasirika Mungu Baba. Pale hekaluni wakati Yesu amefanya muujiza, wakasema umetoa pepo kwa Beelzebuli, wakati ametumia Roho Mtakatifu. Aliyetukanwa kwamba ni Beelzebuli ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Aliyekasirika Yesu. Hapa akaambiwa uongo Roho Mtakatifu. Aliyekasirika Yesu. Amini Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Sifa ya Roho Mtakatifu ni upole. Mara nyingi sana anahuzunishwa, lakini sio mwepesi wa kukasirika. Hebu sema Roho ni mpole. Sema tena Roho ni mpole. Na ndio maana Roho Mtakatifu usipomwalika aingie ndani yako, haingii kama mwizi. Ni mpole. Anaweza kukaa ndani yako, usipomuongelesha anaweza akawa kimya. Natolea mfano huu mara zote. Inatokeaje siku umemwalika rafiki yako kwenu, au wewe ndio umealikwa kwenye nyumba ya rafiki yako, umefika kwenye hiyo nyumba, alafu rafiki yako yuko busy na mambo yake, hata hakuongeleshi. Busy tu pilika pilika, anaenda jikoni, anatoka anaingia zake chumbani, umeweka zako tu pale sebuleni. Haleluya. Rafiki yako imekuwa Azam TV, unaangalia tu. Ya anapita, anapita, anapita mpaka baadaye jioni unaamua kujibaraguza. Mimi naenda. Anakwambia, karibu tena kesho. Kesho unarudi. Wangapi wanarudi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa nini sisi tunamfanyia hivyo Roho Mtakatifu? Tunamkaribisha kwa mbwembwe kanisani. Roho njoo ndani yangu nakupokea. Unapokea kwa kulia, unapokea kwa kunena kwa lugha, unapokea kwa kweli. Alafu ukitoka hapo nje hauongee naye tena mpaka urudi tena ibadani. Ukiona ibada nyingine ya Roho Mtakatifu unamwambia yeye tena njoo ndani yangu. Roho anaangalia, nilikuja yesterday. Nilichokikuta kwenye maisha yako. Hatuna urafiki, hatuna muda wa kuongea. Hebu sema Roho ni mpole. Moja kati ya sifa ya njiwa ni kuwa mpole. Unakumbuka Yesu anapowafundisha wanafunzi wake, anasema muwe na busara kama nyoka na wapole kama hua, yani wapole kama njiwa. Na Roho Mtakatifu alijifunua kama njiwa. Alikuwa anajifunua hivyo ili tujue kwamba yeye ni mpole. Roho anaitwa msaidizi na wanawake wanaitwa wasaidizi ndani ya nyumba. Na Biblia inasema hivi, enyi waume wapendeni nini? Wake zenu, si ndio? Na kuwachukulia kama chombo nini? Dhaifu. Sio kwamba wanawake ni dhaifu, wachukulie kama chombo dhaifu. Wangapi wana vyombo vya udongo kwao? Na mimi wote tunavyo, si ndio? Okay, turudi nyuma kidogo. Kuna zile taa za zamani za chemli zilikuwa zina yai ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wa 2005, 2007 hawatuelewi tunachoongea hapa. Kuna zile taa za chemli, wangapi wanazikumbuka? Okay, zilikuwa zina yai ndani eh? Hivi unaweza kulibeba lile yai la chemli, ni sawa unaweza kubeba kopo la maji. Kwa nini? Unajua ni chombo dhaifu. Chombo dhaifu maana yake nini? Kina uwezo wa kuharibika kiwepesi. Kina uwezo wa kuumizwa kiwepesi. Roho Mtakatifu akija kwako anatengeneza mahusiano kama hayo. Ni kama mwanamke na mwanaume. Mke akimpenda mwanaume, mwanamke akikupenda, anakuwa kama chombo dhaifu, anaweza akaumia kiwepesi. Ndio maana tunaambia wanaume, bebeni wake zenu kama vyombo dhaifu. Sio kwamba wao ni dhaifu. Wangekuwa dhaifu, Biblia isingesema Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mume wake, mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa sababu hivi kati ya mlinzi na anayelindwa nani ana nguvu? Mlinzi, si ndio? Kwa sababu hiyo wanawake sio dhaifu, lakini inabidi wachukulie kama vyombo dhaifu. Na ndivyo Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha yako, anaumia kiwepesi. Unaweza ukamuumiza kiwepesi. Anakupenda 100%. Hana yale mahusiano ambayo unasema mimi siwezi kumwamini mtu 100%. Yaani hata nikiolewa na wewe, naolewa na wewe, lakini naingia mguu mmoja huku, mguu mmoja huku. No, Roho akiingia kwenye maisha yako anaingia miguu miwili. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo ukimuumiza anaumia kweli kweli. Mwambie mwenzako, Roho akiingia ndani yako anaingia jumla jumla. Kwa hiyo ukimuumiza anaumia kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akija ndani yako anafanyaje? Anamwaga pendo lake lote ndani yako. Warumi 5:5, pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Akiingia ndani yako anakupenda 100%. Na kwa sababu anakupenda 100% namna hiyo, lazima ujifunze na wewe kuhakikisha haumhuzunishi Roho Mtakatifu, kuhakikisha haumzimishi Roho Mtakatifu. Na moja kati ya kitu ambacho anakitamani sana ndani yako ni mahusiano. Anatamani maongezi, anatamani kutembea na wewe, anatamani uongee na yeye, anatamani msemeshane. Hatamani awe anakuja kwako alafu baadaye tu anaondoka kimya kimya. Anatamani apate muda ambao mtapata wakati mtaongea. Yesu anasema nitakapoingia ndani yako, mimi na Baba tutaingia ndani yako, kwa mfumo wa Roho Mtakatifu tutaingia ndani yako, tutakula pamoja na wewe, tutaishi pamoja na wewe, tutakaa pamoja na wewe. Kwa hiyo anahitaji kwenye chakula chako kuwe kuna share yake. Haleluya. Unakuja mchoyo hadi kwa roho, wakati unajua kabisa yeye ni roho, akila hapa atakula kwa ndani, eh? Lakini anahitaji kila kitu ambacho unakifanya muweze kushare, ikiwa ni chakula mle pamoja. Hamui roho mbili tofauti. Biblia sasa hivi aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Roho akiingia ndani yako, ndani yako hakuna roho mbili tena, inabaki roho moja. Na hiyo roho inakuwa ni roho ipi? Ni roho ya Roho Mtakatifu, sio ya kwako. Kwa sababu gani? Ukichukua chumvi ukaiweka kwenye pipa la maji, chumvi kijiko kimoja, utasikia ladha ya chumvi? Haiwezekani. Ndivyo ambavyo roho yako ikiingia ndani ya Roho Mtakatifu, yeye ndio Mungu mwenyewe, yeye ndio aliyekuumba. Kwa hiyo roho yako itakuwa haionekani, ni roho atakayekuwa anaonekana. Ndio maana tunashangaa kama utakuwa mhubiri ambaye ukisimama madhabahuni watu wanakuona wewe hawamuoni roho. Tunashangaa ukiwa mwimbaji ambaye ukiimba watu wanakuona wewe hawamuoni roho. Inabidi roho ndo awe anaonekana kuliko wewe unavyoonekana. Siku zote wewe upungue, yeye aonekane. Wewe upungue, yeye aonekane kwa watu. Haleluya. Haleluya. Hii ndo tabia ya mtu aliyejaa na roho. Anahitaji Yesu aonekane zaidi kuliko yeye anavyoonekana. Anahitaji roho aonekane huku nje zaidi kuliko yeye anavyoonekana. Kwa sababu gani? Anajua aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye. Hiyo roho haiwezi ikawa roho yako, ni roho ya Bwana. Uhai wako, yani roho yako inatakiwa ifichwe ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema hivi, uhai wetu umefichwa, yafikirini alipo juu, Kristo aliko. Uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tuseme hilo andiko fulielewa vizuri. Sema namhitaji Roho Mtakatifu. Lazima muhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Anasema hivi, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sasa angalia, hapa ni uhai wako, yani roho yako imefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, yani katika Roho Mtakatifu uhai wako umeingizwa ndani, yani roho yako imeingia ndani ya Roho Mtakatifu, umeungwa na Roho Mtakatifu. Ulivyoungwa, hamjaungwa kwa kushikana, mmeungwa kwa roho kuingia ndani yako na wewe kuingia ndani ya roho. Haleluya. Ndio Brother Francis. Bwana Yesu asifiwe. Nikishikana na Brother Francis hivi, huu sio ushirika tunaotembea nao na Roho Mtakatifu. Tunaweza tukawa tumekubaliana na Brother Francis na tunafanya jambo moja, lakini kwa namna hii ni kana kwamba ni watu mliopatana tu. Na hapa ndipo roho anapokuwa nje yako, lakini roho akiwa ndani yako ni kama mmoja ndo anayeonekana, mwingine haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mmoja anakuwa amediffuse, ameingia ndani ya mwingine. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa ndipo anachozungumza sasa kaka. Amesema uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Alafu angalia mstari wa 4 unachokisema. Wote tuende kwenye mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema hivi, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu. Angalia statement ilivyokuwa. Mara ya kwanza tulitegemea sisi ndio na Kristo tumefichwa katika Mungu, si ndio? Lakini hapa anakuja kusema hivi, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu. Maana yake mara ya kwanza mimi roho yangu inaingia ndani ya Roho Mtakatifu, inafichwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ikikaa kwa muda fulani, mimi uhai wangu wote hauonekani, Kristo ndo anaonekana uhai wangu. Kwa mara ya kwanza ni roho yangu ilikuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Alafu baadaye nikitaka kutoa roho yangu, niseme nipate roho yangu kama roho yangu, siipati tena. Kwa sababu gani? Kristo ndo anakuwa roho yangu. Roho Mtakatifu ndo anakuwa roho yangu.
Kwa hiyo mara ya kwanza nilichukua uhai wangu ukafichwa katika Mungu, baadaye Mungu ndo akawa uhai wangu. Haleluya. Haleluya. Lazima ufikie hicho kiwango, kiwango ambacho umekufa wewe, wewe hauonekani, wewe hauishi tena, ni Kristo anayeishi. Na hapa ndipo ambapo mtu anasema mimi siishi tena kwa ajili yangu, ninaishi kwa ajili ya Mungu. Siishi tena kwa ajili ya mapenzi yangu, ninaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Hapa ndo pendo la Mungu linakuwa ndani yako, mapenzi ya Mungu yanakuwa ndani yako. Unakuwa kindakindaki kwenye mapenzi ya Mungu kuliko ishu yoyote. Unakuwa unaweza ukapenda watu wengine sana. Kwa sababu gani? Kristo ndio uhai wako, na Kristo anapenda watu wengine sana. Unajiuliza, mbona huyu mtu hawezi kujitoa? Ni Mkristo lakini sio mtoaji. Ni kwa sababu bado yeye anaishi. Lazima ufike stage ambayo uhai wako inabidi ufie ndani ya Kristo. Mkristo wa kawaida anaamini Kristo alikufa pamoja na yeye msalabani. Mkristo wa kweli anaamini kwamba alikufa pamoja na Kristo msalabani. Kuna level ya kwanza ya kuamini Kristo alikufa kwa ajili yetu. Level ya pili, tulikufa pamoja naye. Na baada ya kufa pamoja naye, sisi hatuishi tena. Na uhai tulionao ndani ya miili yetu sio uhai wetu, tunao katika imani ya mwana wa Mungu. Ni Kristo anaishi ndani yetu. Huu ndio ushuhuda wa Mtume Paulo kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Anasema siishi tena mimi, lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Anasema nalikufa lakini ni hai. Ukitaka kutembea na Roho Mtakatifu lazima ufikie pointi ya kufa kwenye vitu vyako. Hebu sema, nikitaka kutembea na Roho Mtakatifu lazima nifikie pointi ya kufa. Wagalatia sura ya 2. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Paulo anazungumza, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Lazima huu uwe ushuhuda wako pia. Ufikie stage ambayo tamaa zako za vitu vya kidunia, tamaa zako za maisha ya kawaida zinakufa. Ukisha kufa kwenye ubinafsi wako, ndipo Roho anapokuwa hai ndani yako. Ukisha kufa kwenye mambo unayoyataka, ndio Roho Mtakatifu anaweza akaanza kuonekana. Ukisha kufa ukamwambia Roho, mimi ninachokihitaji ni wewe tu. Chochote ninachokihitaji ni wewe tu. Kama chochote ninachokihitaji hakitoki kwenye uwepo wako, mimi sikihitaji. Kama kuna mtu namuhitaji hatoki kwenye uwepo wako, simuhitaji tena. Kama kuna fedha naihitaji lakini haitoki kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, sihitaji tena. Kama kuna utajiri na uhitaji. Ndio maana Paulo anasema mimi nimegundua kuhusu upendo wa Mungu, sio utajiri, sio umaskini, sio yaliyo juu, sio yaliyo chini, sio malaika, sio binadamu, sio kiumbe chochote kile kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Lazima ifikie hivyo ndani yako, iwe kwamba kweli nahitaji kufanikiwa kwenye haya maisha, lakini kama mafanikio haya yatamtoa Mungu kwenye maisha yangu, siyahitaji. Inawezekana kweli napitia kwenye umaskini, lakini kama umaskini huu utanitoa kwenye pendo la Mungu, si uhitaji. Haleluya. Haleluya. Kweli kuna mafunuo, kuna malaika wanakutokea ana kwa ana, lakini kama hao malaika wanakutoa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, usiwahitaji. Haleluya. Haleluya. Lango ni moja tu. Njia yako lazima iwe moja tu. Kuna tenzi moja tunasema, moyo wangu tulia kwa Bwana, kiini cha roho yako. Hebu tuimbe kidogo. Moyo tu, anaendaje? Kwa Bwana kiini cha raha yako, huna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Rudia tena. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, huna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Haleluya. Huna njia mbili tena. Hakuna njia mbili kwenye maisha yako. Yesu ndo njia yangu tu. Hii ndio wewe ukiri wako. Sina njia mbili tena.
Yawezekana nataka kweli mafanikio, lakini kama kuna njia nyingine inayonitoa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, sihitaji hiyo njia. Ni kweli natamani kuwa mtu mkuu kwenye hii nchi, ni kweli natamani kufanikiwa sana, lakini kama itanitoa kwenye uwepo wa Mungu, sihitaji tena hiyo njia. Kwa nini? Nimekufa lakini ni hai. Kuhusu maisha yangu nimekufa, kuhusu ubinafsi wangu umekufa. Ninachokihitaji ni Kristo pekee. Nisikize rafiki yangu, usipofikia stage ya kufa, hautamuona Roho akidhihirika kwenye maisha yako. Kiwango kikubwa cha udhihirisho wa nguvu za Roho ni pale ambapo kwenye mambo yako binafsi unakufa. Na nisikilize, ukifa kwenye tamaa ya kwako binafsi haimaanishi Mungu hatakupa mambo unayoyatamani. Ukiingia ndani yake utapata mara 100 na kisha uzima wa milele. Haleluya. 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 Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Kesho nitakueleza zaidi. Leo nataka kujengea tu msingi ujue kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu. Kristo alimhitaji Roho Mtakatifu. Umeumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli walimhitaji Roho Mtakatifu sio kwa kawaida. Nisome mstari wa mwisho afu tuingie kuomba. Kitabu cha Nehemia 9 mstari wa 20. Nehemia 9:20. Biblia inasema hivi, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Naona kile kipengele cha kwanza anachosema, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Kiingereza kinasema to instruct, yani kuwapa maelekezo. Maelekezo yote unayoyahitaji, elimu yote unayohitaji ni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Huu bado ni ushuhuda wa wana wa Israeli. Kwenye ile Isaya tumeona kwamba Mungu ndiye aliyewachukua kwa roho wake mwema. Unaona hapa anasema kulikuwa kuna roho aliyekuwa anawaelimisha. Elimu yoyote, ufahamu wote uliokuwa nao ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye maisha ya wana wa Israeli. Matokeo yote unaona Roho Mtakatifu, matokeo yote ambayo unaona wana wa Israeli wanayafanya ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo. Biblia inasema alikuwa anawa instruct, alikuwa anawaongoza. Moja kati ya kazi ya Roho akija ndani yako sio tu kukufundisha, lakini kukupa maelekezo, kukupa instructions, kukupa maelekezo. Haya maelekezo ndio Biblia inayosema mshike sana maelekezo, take hold of instruction. Mshike sana maelekezo, wala usiache ende zake. Elimu iliyokuwa inazungumzwa pale sio tu elimu ya darasani, japokuwa ya darasani ni ya muhimu, lakini anakuwa anazungumzia kupata maelekezo ambayo Mungu anakupa na uyashike sana hiyo elimu, wala usiache ende zake. Hiyo elimu ishike, usiache ende zake, kwa kuwa hiyo ni uzima wako. Maelekezo ambayo Roho atakuelimisha ni uzima wako. Nje ya hayo maelekezo hamna uzima. Unataka kufanikiwa, unamhitaji Roho Mtakatifu. Moja kati ya kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu, sababu mojawapo ni kwa sababu atakapokuja anakuja ili kukuelimisha. Akuelimisha kwa sababu tutakufundisha afu uwe huna uwezo wa kutumia elimu yako. Tunafahamu elimu nyingi ya darasani watu wanashindwa kuitumia, kuiapply kwenye maisha ya kawaida. Roho akija, elimu anayokupa unakuwa una uwezo wa kuiapply. Hata kama ni elimu ya darasani, atachukua hiyo elimu ya darasani, atakupa hekima za kukuelimisha namna gani unaweza ukaitumia ufanikiwe. Roho ndo aliyowaelimisha wana wa Israeli, atakuelimisha na wewe. Hebu sema, Roho aliyowaelimisha wana wa Israeli atanielimisha na mimi. Haleluya. Haleluya. Hautakiwi tu kupata maelezo peke yake. Maelezo hayakusaidii, unatakiwa kupata maelekezo. Maelekezo maana yake nini cha kufanya. Baada ya kuja kwenye semina kama hii upate nini cha kufanya. Baada ya kwenda darasani upate nini cha kufanya. Baada ya kutoka kwenye maombi upate nini cha kufanya. Na ni kazi ya Roho Mtakatifu kukupa hayo maelekezo. Anasema akawapa Roho wake mwema ili kuwaelimisha. Hebu tulia hapo moyo, tulia kwa Bwana wakati tunasimama tunapoingia kuomba.